Habari nyingi sana kutoka kwa watu. Watu wanafika eneo la tiba bila mimi kujua, na wakati nilishaziwia. Nimesema sitaki, nimekataza, lakini askari wangu mnanisikitisha sana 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 sana. Hivi nyinyi ni walinzi niliowaamini, lakini
Kaa ukijua tumia utu na ungwana. Wale wanasijute na hao wanataka haki yao. Ile tiba ni ya kwao wao. Wewe unapong'ang'anikia kuleta hapa kijijini mayamba hapa. Hivi huo sio utu, tumia utu bana. Ah.
kijana, inaelekea unajua kuongea vizuri sana wewe, eh? Sawa sawa. Sasa narudia tena, yoyote nitakayesikia amefika eneo la tiba, basi kichwa chake kitakuwa ni halali yangu, na ikiwa mmekiuka kusikiliza.
Na nnume apita pita pano na chile utotolo chini pwawa chinu cha chalembea lembea. Nnume apita pita pano na chile utotolo chini pwawa chinu cha chalembea lembea.
Sasa bibi, mi kuna jambo nataka nikuulize. Jambo linanitatiza kweli bibi. Hivi bibi, sisi hapa Msijute tuna tiba yetu, na hii tiba ya kwetu kabisa tumeomba mizimu wametupa, lakini bibi, mimi nashangaa jambo hili ambalo ametamka mfalume la kusema yeye haitoe hii tiba ambayo iko kijijini petu hapeleke kijijini kwake. Kweli hii bibi haki?
Sie haki na haiuki. Tiba tumeshaipata, tumeshakaa na mizimu ya Nsijute. Leo itatokaje tiba kwenda kwa mfalme? Haitoki,
Ina maana jambo analifanya mfalume sio la halali.
si sahihi.
Aha. Kumbe
Hapo tumeelewa. Sasa bibi, sisi tunakuahidi jambo moja. Kama sisi askari wa kijiji cha Msijute tutajitahidi kadiri ya uwezo wetu ili tuweze kupambana na kupigana ili tuweze kuizuia tiba hii isitoke, ili tutumie sisi wenyewe wana Msijute.
bibi, sisi tumekuja hapa tupate maombi kutoka kwako na kwa mizimu, kwa sababu sisi Hatuwezi kufanikisha hili jambo, kuilinda hii tiba bila kupata maombi kwako wewe na kwa mizimu.
Basi baraka zangu mimi mumepata bila kutegemea kama baraka mtazipataje, na tumeuawa siku nyingi, shida nyingi. Hii tiba iliyopatikana hapa, msiwe na shaka. Mukitoka mnakwenda kokote mnakokwenda, mizimu inamlinda hapa, msijute.
Sasa bibi, tufundishe basi nyimbo ile.
Mnaipenda eh?
Sana.
Eti leo unaipenda?
Mimi naipenda kweli.
Au nayo nyingine?
Nyingine ni vanaja kimwepo vadogo mvana vadogo dogo amuiwezi.
Basi tufundishe.
Na nume apita pita pano na chile utotolo chini pawa chinu chake.
Lembela lembela.
Na nume apita pita pano na chile ukwekwele chini pawa chinu chake.
Lembela lembela.
Chini pawa chinu cha.
Lembela lembela.
Mwali chini pawa chinu chake.
Lembela lembela.
Na wewe na wewe.
Bibi wana.
Kama nilivyosema, nahitaji tiba itoke Msijute kuja Mayamba tafadhali.
Wenyewe ndo waliyetoa na wenyewe ndo wanayekataza isende Mayamba, sie mimi.
Usibishane na mimi. Tafadhali usibishane na mimi. Narudia tena kwa mara nyingine ili upate kunielewa kwa uzuri. Nataka tiba itoke Msijute ije Mayamba tafadhali.
Tiba haitoki kwa kutegemea. Hii tiba ni ya wenyewe haswa wa mizimu, mpaka wameiweka hapa, haiwezi kutoka.
Itatoka.
Haina haja. Mfalme wangu Gadimba Gadiula Gadimba, mfalme mtukufu, wazee dawa, kwa kuwa mizimu imemlizia huyu bibi, naomba umsikilize kwa makini, tumia busara.
Sitaki kutumia busara yoyote Msisi. Nimesema nahitaji tiba itoke. Wewe usiingilie, kaa kimya. Vipi bwana wewe unaingilia ingilia? Sasa nachosema kitu kimoja. Hii ni amri, sio ombi. Natoa siku moja tu, nahitaji tiba na nimemaliza na sina maneno ya zaidi haya. Askari tuondoke.
Mtukufu mfalme, Huyu mtu mkorofi kweli. Wewe mtu anaambiwa kwamba mzimu hautaki, lakini bado mbishi tu vipi? Wakati sikupata tabu kweli mimi na huyu bibio kwenda katika huo mzimu, kwenda kutambika kule. Yaani tumepata tabu kweli mpaka mzimu kukubali.
Paya.
Paya, kwa sababu gani unasikia? Uwezi kutambika bila mbuzi mweusi hatuna. Lakini mzimu kutukubalia sisi maombi yetu kwa sababu huyu bibi. Sasa hiyo kukataa lipi?
Baimi pani nkunyambilani. Ayuki japo kachani. Japo anitenda dacha ayuki.
Helo.
Pano petu munyakulepa tukampe nani kama nani?
Helo. Eti.
Atumpe.
Helo.
Msisi wa Msisi, leo nimeamka vibaya vibaya sana kabisa. Nimepata taarifa kuwa Msijute wanaitumia tiba vibaya sana. Wanakwenda watu pale wanatumia ile tiba na mimi nilikwisha ziwia. Sasa nachukua askari wangu hawa, napitia na askari wangu wengine na kwenda Msijute mwenyewe. Habari utakayosikia kule itakuwa sio mzuri, ni mbaya sana kabisa.
Mfalme wangu mtukufu, Mfalme Gadimba, wewe ni mtawala, mtawala wa himaya zote hizi mbili, tunakutegemea. Kule Msijute kwenye matatizo, jicho lao wanakuangalia wewe, na kuomba, hebu tumia busara zako, tumia ustaarabu, tumia hekima, jitahidi uhakikishe wale unawaokoa, usitumie hasira. Hata baba yako Gadimba wa Gadimba hakuwa hivyo, alikuwa mtu mstaarabu, mtu mwenye kusikiliza watu wa himaya. Tulikuwa tunaishi naye vizuri kwa maelewano kabisa.
Msisi, kwa nini unapenda kuongea ongea maneno yako hayo? Baba yangu mimi Ni baba yangu, hanihusu. Mimi nina utawala wangu na sio baba yangu. Hao watu kama wanapata matatizo mimi hayanihusu. Potelea mbali wapate matatizo. Fujo. Mimi nataka tiba ije hapa, lakini imeshindikana. Sasa nachukua askari wangu na kwenda mimi, na utakalolisikia kule tafadhali liache kama lilivyo. Ala, unataka kusema nini wewe? Wazee wengi tu wanalilia nafasi yako, alafu mimi nakuweka unakaa unaongea ongea maneno yako haya. Unasema nini sasa? Nikutoe? Nikutoe Msisi?
Hapana, hapana,
Nitakutoa.
hapana.
Unakaa unaleta upuzi upuzi wako hapa. Ala!
Iko.
Mtukufu mfalme.
Hakikisha ulinzi wa kutosha hapa. Sitaki kusikia kuna mtu katoroka. Akitoroka mtu yoyote utapata hukumu nzito sana kutoka kwangu. Gamba.
Mtukufu mfalme.
Nifate.
Naam mjomba.
Nafikiri hali halisi unaona. Wenzetu tayari wameshakamatwa. Na hapa hatuwezi kujua kama wale wataachwa wakiwa hai au watakufa. Cha msingi kinachotakiwa kufanyika, kwa sababu tumeshajitumbukiza majini bila kujali yamejaa au yamepungua, lazima tufike ng'ambo, tuende tukawaokoe wenzetu.
Lakini mjomba, ungesubiri kwanza mguu tukaangalia kwanza kwa baadaye. Ukitengemaa mguu tutakwenda kuwakomboa.
Cha msingi yani naamini mguu utakaa vizuri tu, kwa sababu hapa sasa hivi mpaka naweza kugeuza geuza hivi, hapa pana unafuu. Baadaye tuende kwa Chicha. Chicha yeye anapajua vizuri sana, kwa mfano atatuelekeza au tutafuatana naye ili tuweze kuwakomboa wenzetu. Mjomba.
Sawa.
Kaka, lakini angalia hali yako. Huu mguu umeumia jana tu. Leo hii unaongea masuala kama hayo. Najua una uchungu, lakini kwanza subiria mguu wako ukae sawa.
Sawa, nimekuelewa dada, lakini huu mguu wala sio kikwazo kikubwa sana cha mimi kutetea kijiji changu au kutetea madai ya wanakijiji wenzangu. Nitajitahidi, tutaambatana na mjomba, tukawa na wengine, tukaenda kupambana, wanakijiji wakaachiliwa, tiba ikatumika. Haya maji tayari tumeshayaingia dada, hatuwezi kuyakwepa. Yawe yamepungua, yawe yamejaa, lazima tufike ng'ambo. Mungu utakaa vizuri, tutawe niwe nachechemea, mimi nitaenda na tutapambana. Wetu achie sisi dada, wala usijali.
Chicha. Chicha. Eh?
Mashala.
Hello Mashala.
Mashala.
Hello Mashala. Karibuni.
Asante. Chicha, sisi tumekuja kwako wala hatukuja kuchelewa. Kuna jambo moja Ambalo lililotuleta hapa, nadhani unajua kuna watu wamekamatwa, wamepelekwa kwa mfalme. Sasa sisi tumeangalia mtu wa kuungana naye kwenda kwa mfalume, hatujamuona. Wewe ndo unakujua kule vizuri, kwa hiyo ndo tumekuja kwako utuelekeze, au tuungane na wewe tufuatane tuende kule.
Hapana, mimi kwa mfalume sitawasindikiza. Kwa sababu gani? Mimi mfalume namjua ukatili wake. Sasa basi, ninachowaambieni, nitawapeni ramani ya kufika huko kwa mfalume. Mutapita pembezoni mwa kijiji mpaka huko kwa mfalume, mutatokea nyuma ya nyumba ya mfalume, kwa sababu huko nyuma hakuna askari. Sijui mnanielewa.
Tunakuelewa Chicha.
Ila mimi kunyanyuka hapa niwasindikizeni nyinyi kwa sababu ukatili wake na ujua sana.
Hapana kaka Chicha, kuwa na moyo wa ujasiri. Kumbuka wazazi wako wako wapi? Wamekufa kwa ugonjwa unaosumbua hapa kijijini kwetu.
Na hata hivyo vijana wote wa kijiji hiki tumeungana kwa pamoja. Sasa na kushangaa wewe ba.
Jamani, yaani mtu ukinsikia hivyo ujua hajatia nia, na tusimlazimishe mtu ambaye hajatia nia kufanya jambo hili, kwa sababu ameshatupa ramani ya kufika pale. Sisi tuliokubaliana tuifanye kazi, tufike pale, tuende tufanye kile ambacho sisi tumekubaliana. Basi hakuna lingine tena, tuene.
Tuende bwana.
Na mamene.
Ba, usitaki kutudanganya hapa. Sasa tungimuona hapa, si tungimuona hapa.
Nimemuona kati anakwata hapa. Alikuwa anakwata.
Tuingie ndani.
Sasa kama tutakuingia ndani, sasa turudi tu. Turudi. Sasa hapa tunagalia nini? Na mtu hatujamuona hapa, turudi.
Unajua mfalume, matatizo ya kijijini kwetu Msijute. Tumefikwa na janga la maradhi. Wepo mfalme. Leo tumepata tiba mfalme. Unagoma tiba ile itoke. Hapo hapo mfalme umetuma askari wako kuja kutuadhibu baada maradhi. Tena kuna adhabu za askari wako. Isitoshe mfalme, umekuja mwenyewe. Hivi mfalme, wapi unatupeleka?
Wewe unauliza maswali hayo kama nani kwenye ngome yangu ndogo ya Msijute?
Mimi ni mmoja kati ya watu wa Msijute mfalme.
Gamba.
Mtukufu.
Mbavu wewe.
Malkia Tala.
Askari Gamba mtukufu, beba lete ndani.
Malkia Tala.
Chindu. Nini lipipo?
Mjomba.
Ile pale ndio tunaenda kuvichukua vitu mule. Sasa basi subiri, nisikilize. Nisubiri hapa. Sawa? Nisubiri hapa. Mimi ninakwenda pale naenda kuchukua vile vitu. Wewe niangalizie hapa uweke ulinzi.
Sawa. Lakini sijui mimi nitenda kumwambia nini dada Namala.
Basi kuwa na moyo chididi bwana.
Wewe.
Wangu Gadimba, mimi naona cha msingi ni kumwita Sekwa, mtabiri Sekwa aje atabiri, tutajua hivyo vitu viko wapi, lakini sio kuwafukuza hawa. Na kuomba tumia busara zako, tumia hekima zako
Sawa msisi wa msisi. La wangu uondoke kizembe.
Gadimba. Pamoja una hasira, vitu vyako vimechukuliwa.
Sawa sawa msisi wa msisi.
Naomba uwe mtulivu, uwe mwenye busara, uwe msikilivu. Tulia, tutajua tu mwisho wake hivi vitu tutavipata. Na nakwambia Gadimba, hakuna mtu atakayesubutu kuchukua utawala wako, hakuna.
Sawa msisi wa msisi. Tafadhali hakikisha mara moja Sekwa mwana wa Sekwa Tambala Ng'onyo anafika hapa katika uwanja wa mfalme.
Asante sana, Asante, nitatekeleza na atafika hapa.
Sawa.
Haya, mimi naenda zangu. Asante.
Karibu sana Sekwa kwenye uwanja wa mtukufu mfalme.
Asante sana mtukufu mfalme. Nimekaribia katika uwanja wako. Najua kuna matatizo yamejitokeza. Haya, nieleze shida yako.
Mtabili Sekwa, kuna vitu vyangu vimepotea. Nahitaji kujua ni nani amevichukua vitu hivi.
Iyaya do zalala mdo njo karibu ndolele. Mtukufu mfalme. Vitu vyako vimeibiwa. Watu walioiba vitu hivyo ni vijana wawili kutoka Msijute, ngome yako ndogo mfalme.
Msisi wa Msisi, unaona? Unaona Msisi? Ngome ndogo tu ya Msijute hata ukucha haifikii, na hata nikitoa pumzi yangu ngome yote ya Msijute wanakufa wote. Unakubali kabisa vitu vyangu mimi vipotee, Msisi?
Lakini mfalme.
Lakini nini? Hebu toa upuzi wako wewe. Ala, mzee mzima unataka unidanganye mimi? Kuna namna hapa, na hiyo namna hata wewe unaijua. Ndio unaleta huruma wa nini hapa? Una haya we mzee wewe. Unataka kusema nini? Askari,
Tukufu mfalme.
Gamba na jiko, tafadhali. Najua mimi ni Gadimba na ndio Gadimba wa Gadimba. Hawa vijana hawajafika mbali. Hakikisha unakamata unaleta hapa. Kwenda mara moja.
Kimya, kimya, kimya. Utasema wenzako wako wapi? Nakuuliza wenzako wako wapi? Sasa nakumalizia mguu wako wa pili. Usemi eh? Usemi.
Kuno.
Wapi?
Kuno.
Kuno. Kuno.
Kuno.
Sasa nakumalizia mguu wako wa pili. Sasa kuongea wenzio wako wapi? Wewe si mjanja? Tembea sasa.
Tu 100 utawaweza?
Hata kama
Haki yetu! Haki yetu! Haki yetu!
hey, kwa nini mnaniimbia imbia nyimbo za mafumbo? Kwa nini? Wapo wanaume, wanawake mnaimba nyimbo za mafumbo kwa nini? Msisi wa Msisi, nilikuheshimu sana na nikaendelea kuheshimu sana, lakini kwa nini mnaniletea fujo nyumbani kwangu? Siku zote mlikuwa wapi? Kwa nini hamkuimba?
Haki yetu! Haki yetu!
Wewe askari, hebu kamata yule mwanamke.
Haki yetu! Haki yetu! Haki yetu! Msijute! Msijute! Haki yetu! Haki yetu!
Hey, nimekuambia kamata huyo dada, na wewe umenisaliti.
Haki yetu!
Kamata huyo dada.
Haki yetu!
Ah!
Mama.
Ah! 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 Malkia. Ah!
Mfalme! Ah, mfalme! Mfalme! Mfalme!
Msijute! Msijute! Mimi kabla ya yote kwanza nishukuru mizimu kwa hichi kilichotokea hapa. Jamani, huyu si mtu. Hebu nitazamani jinsi alivyonifanya mimi. Mi jamani, mtanisamehe tu, ila huyu si mtu, huyu nyama huyu. Unogeko mba.
Jamani, naomba kwa hali tuliokuwa naye si ya kawaida. Naomba wale maaskari wambebe mfalme amrudishe ndani.
Mtupeni tu huko.
Mayamba! Mayamba! Msijute! Jamani, kila chenye mwanzo hakikosi mwisho. Hatimaye Gadimba Gadiula Gadimba ametutoka, amefariki dunia. Sasa himaya zetu mbili zote haziwezi zikakaa wazi bila kutawaliwa na mtu. Tumekaa walio wengi Tumewapa haki yao. Mfalme sasa ni huyu aliyekuwa mjumbe mwenzangu. Yeye ndiyo atakayetutawala. Tumsikilize, tumpe ushauri, tushirikiane naye. Naomba ngoma kidogo iendelee. Msijute jamani. Sasa nafasi hii tunamkaribisha mfalme aongee, awasalimie. Karibu sana mfalme.
Msijute Mayamba. Jamani, kwanza nawashukuruni sana kwa kunichagua kuwa mfalme. Kitu cha pili kwamba wote tuungane tuwe pamoja, Mayamba pamoja na Nsijute. Wote sisi ni watu wa moja tu, himaya moja. Sio kama yule mfalme alokapita yule kuwatenganisha watu wa Nsijute na Mayamba, hapana. Kwa hiyo kuanzia sasa ninasema kwamba kwanza ile tiba ile itabakia kule kule Nsijute, na watu wa Nsijute watatibiwa kule kule. Kama kuna mtu wa Mayamba atapita kuumwa hapa na dawa itakuja tu. Kwa hiyo yote kitu kimoja. Kitu kingine, zile sheria zilizokaweka zile mbaya mbaya zile, mimi nasema nafuta kuanzia sasa. Alafu tushirikiane kwa bidii jamani, tufanye kazi, kulima, kazi za shambani na nyinginezo, au sio? Ili hali yetu ya maisha ifanyeje iweze kuendelea. Na kingine ni kwamba jamani, kauli yangu ya mwisho, kama kuna mtu kanunia mwenzie basi wapatane. Huu ni utawala mpya. Kama kuna mtu alokapita kugombana na mwenzie waache. Lakini kitu cha mwisho, hapa kwangu kazi tu. Narudia tena kusema hapa kwangu kazi tu. Asanteni sana.
Msijute, msijute miamba. Asanteni sana. Sasa naomba ngoma iendelee, chifu acheze kidogo na yeye.